Okay. Bila shaka nasikika huko. Nimerudi tena na katika huu awamu hii ya kurejea tutakwenda kuangalia figure drawings, human figure drawing, na tutaangalia hiyo. Nimeona nimepata maoni ya watu wengi sana wanataka kujifunza kujua jinsi ya kuchora figure drawings kwa lugha rahisi na kwa njia rahisi. Tuseme kila mtu kwenye figure drawing ana staili yake ya kuchora. Pia na mimi na staili yangu ambayo huwa nachora, sema ambayo ni mfululizo wa vipindi hivi nitatumia hiyo staili na mtaiona. Sema labda inaweza kuwa simple tu, labda naanza na kichwa, nakuja na torso, nitafanya hivi torso hapo, hapa ni juu ya mabega, torso. Hiyo wengine wanaita ni pelvis. Okay, baada ya hapo langu miguu, okay. Kwa hivi hapo kuna mikono, kuna mikono na kwa mkono kwa huko. Sema hii inakuwa, hii ni moja kati ya njia ambazo mimi huwa natumia navyosema kwamba nataka kuchora character, human figure, natumia njia hii kuchora. Sema nikimaliza hivi naweza nikampunguza opacity na nikamrejea tena ili kupata kile kitu ambacho mimi nakitafuta. Mimi hapa sasa ndo nitaanza kutengeneza detail ambazo nilishazitafuta hapo awali. Labda pua nataka iwe hivi. Nataka macho yake, nataka macho yake yawe kidogo hivi, yawe Hapo nitaweka mdomo, yani ni yeah, nikafuta yeah. Kwa sasa tutumie mdomo rahisi tu kama huo. Naweka masikio, naweka kichwa, amini nywele sasa. Sema inakuwa ina karakta wangu kama huyo ambao tunamuona hapo. Kila kitu kinakuwa on the place, kila kitu kipo sehemu yake. Yeah, naweza nikaweka sema kwa leo yeah, kwa leo tuishie hapa.
Tumeona jinsi ya kuanza na sketch, alafu tumeona jinsi ya kurudia hiyo sketch ili kupata clean figure. Sema ni mimi mwalimu wako Pandakilima, tuonane kipindi kinachofuatia. Asante.